Naam, uhali gani tena shabiki kindakindaki wa klabu ya soka wa Yanga Afrika. Sasa tumeshafika pale tulipokuwa tukikwambia hapo awali, mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa. Ninao pembeni yangu mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka wa Yanga Afrika, watazungumza mengi kabisa yanahusiana na klabu yao. Eh bwana, habari yako kwanza?
Salama kabisa.
Kwema kabisa. Kwa majina yako matatu tafadhali.
Kwema kabisa. Mimi naitwa Mohamed Hashim Chembe.
Mohamed Hashim Chembe.
Hashim Chembe. Yeah.
Eh bwana, Super TV sasa leo imekufika mpaka mlangoni kwako kwanza. Neno lako moja kwa Super TV.
Mimi nashukuru sana kwa ujio wa Super TV, kwa hiyo tunashukuru sana wana Ruangwa. Kwa hiyo tunafurahi kabisa. Hasa kama sisi wananchi. Yeah. Kwa hiyo karibu sana.
Eh bwana, okay. Shabiki kindakindaki wa klabu ya soka wa Yanga Afrika, nataka tufahamu tu mambo mawili matatu kwa upande wenu mkiwa kama tawi la Ruangwa Jangwani. Eh bwana, tunaelekea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, mkiwa kama wananchi mmejipangaje kuelekea kwenye kilele hiki?
Ya, mimi nashukuru tumejipanga vizuri, yani kila mtu nadhani kwa sisi wananchi wa kindakindaki tunaenda kujiandikisha, yani tumejisajili yani vya kutosha kabisa. Kwa hiyo yani tuko ngangari masaa 24. Yani tunaona kuchelewa kabisa.
Kwa hiyo siku ya mwananchi mtafanya mengi sana.
Yani tutafanya mengi sana siku hiyo. Tutafanya mengi sana siku hiyo. Siku hiyo itakuwa siku ya hatari kwa sababu kwanza tuna furaha kuwaona wachezaji wetu wapya, tuna furaha kuwachangia wale watu ambao wana mahitaji. Kwa hiyo itakuwa vizuri sana siku hiyo ikishafika. Yeah.
Eh bwana. Sasa nataka nifahamu kitu kimoja. Eh bwana, sakata la Haji Sunday Manara, hukumu imetoka jana. Baada ya hukumu kutoka, nyinyi mkiwa kama mashabiki kindakindaki wa Yanga Afrika, mmelionaje?
Sisi yani tumeumia sana kama wananchi kwa lile sakata ambalo limetokea. Kwanza inaonyesha pale wote walikosa. Ina maana yule rais pamoja na yule Haji Manara. Ilitakiwa kwanza hukumu wapewe wote. Lakini wamempa mmoja tu, yani kwa kweli tunasikitika sana. Na ule tunaona kama mchezo mchafu kwa sababu wameona kuna siku ya kilele cha wananchi na yule mtu ananogesha nogesha sana. Kwa hiyo wakaona bora wampige panga namna vile ili ionekane ndio hivyo tena.
Eh bwana, pembeni yangu bado tena ninaye shabiki kindakindaki wa klabu ya soka Yanga Afrika. Habari yako kwanza?
Mimi nashukuru, si wewe.
Wema kabisa.
Mimi nashukuru Mungu.
Super TV kwa mlangoni kwako, neno moja kwa mashabiki wa Yanga Afrika.
Tunashukuru kwa ujio wenu, karibuni sana Ruangwa.
Eh bwana, nataka kufahamu kuelekea kwenye wiki kilele cha wiki ya wananchi, nyinyi mmejipangaje mkiwa kama tawi la Jangwani Ruangwa?
Kwanza sisi tumejipanga vizuri, tena tumejipanga vya kutosha. Yaani tunaona tu yeye hiyo siku hiyo inachelewa, yani inachelewa, yani kama ingekuwa tuna uwezo tunavuta muda, yani iwe kama kesho yake yani. Tuko vizuri. Yani muda wote ule. Sisi tuko vizuri.
Kwa kikosi kilichokuwepo, ingizo la wachezaji watano ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, nyinyi kama mashabiki mmepokeaje hili?
Sisi tumepokea vizuri na usajili yani usajili waliofanya yani sio mbaya, yani ni mzuri sana, na tunaamini kwamba kila nota ukaa mbele yetu mpini wa kichwani unamuhusu.
Kila anayetaka kukaa
Kila nota ukaa mbele yetu mpini wa kichwani unamuhusu.
Ya kweli hayo.
Kweli kabisa mzee.
Kweli kabisa.
Tunaua.
Yoyote atakayekaa mbele yenu.
Hiki ni kikosi cha maangamizi mzee baba.
Hiki ni kikosi.
Akiachi mtu cha maangamizi hiki.
Sasa ngao ya hisani anakuja mnyama, hamna inakuwaje?
Aya.
Mnyama kazi yake kuliwa.
Kwani kazi
Mnyama kazi yake kuliwa. Na sisi ndo walaji. Na kingine blaza, nasikia kocha Nabi amesaini mkataba mpya. Msimu ukianza, akitoa sare hii moja anafukuzwa kazi.
Yaani
Kwa jina naitwa Petro Allen Msauka, ni mshabiki wa Yanga kindakindaki. Kwanza kabisa nina masikitiko. Naamini kwa staili wa uongozi wa TFF, kwa staili hii bado hawaitendei haki soka la Tanzania. Kwa sababu gani niseme hivyo? Haji Manara anaongea, uongeaji wa Haji Manara ule ni uzaliwa wake. Akiwa ndani ya Simba alikuwa anaongea vile vile, lakini kamia Yanga Haji Manara anafungiwa. Kwa nini? Lakini tunashangazwa sana na TFF. Tayari Yanga anafungiwa msemaji wa pili. Makosa ya wasemaji ni yanatokea ndani ya Yanga peke yake, ndani ya Simba hawafanyi makosa. Lakini pia Haji Manara tumesikia hata wakati tunafuatilia juu ya kesi inaonekana kuwa Haji Manara ni mwongeaji ambao afuati mstari. Lakini akiwa Simba pia alifanya hicho hicho.
Kama TFF itaongoza mpira kwa Usimba na Yanga, tunaamini kuwa mpira wa Tanzania hauwezi kukua. Tunaomba wapenda mpira wote Tanzania, si Yanga peke yake, waliangalie hili na wapige kelele. Ikiwezekana kiongozi rais wa TFF ajiuzulu.
Upande wa pili wanasema ni dhahiri kabisa TFF wamechukulia maamuzi na naomba watekeleze. Upande wa pili wanazungumza maneno hayo. Ni dhahiri kabisa. Kwa upande wenu nyinyi mnalichukuliaje? Maana wanaonekana kama wanakandia kwa upande wa pili.
Sisi tunaamini kwa wale wapenda mpira, wapenda soka kabisa kindakindaki, hawawezi kuongea neno kama hilo. Lakini kuna mpenda mpira na mshabiki wa timu. Washabiki wa timu ndio wanaosema hivyo ndani ya Simba, lakini wapenda mpira hawawezi kusema hivyo. Na ni kwa nini hawasemi hivyo? Walifuatilia siku ya fainali na wakaona kuwa wote wawili walihusika kuwa wana makosa. Kama wote walitoka kimaadili, wote walitakiwa kuadhibiwa. Nani, kila mtu kama atakuwa anatumia cheo chake kama dhamana, tunaamini mpira hautafika kokote kule.
Kwa Yanga hii hapa unaoiona msimu ujao NBC Premier League, msimu uliomalizika alimaliza pasipo kufungwa. Je, msimu huu tutarajie nini mkiwa kama mashabiki?
Asante sana. Kwanza naamini
Ai, tutarajie nini?
msimu uliopita dozi yetu ilikuwa ndogo sana, tulikuwa tunatoa dozi ndogo ndogo, lakini msimu huu dozi itakayekuja wajiandae kupokea dozi nene nene msimu huu. Na sisi ni timu ambayo ni ya kihistoria. Tunachukua kwanza, lazima tufanye jambo sisi ndio wenzetu wafuate. Safari hii tunafika nusu fainali, wengine watafuata baadaye. Na siku ya ngao ya hisani nikiangalia listi iliyokuwepo,
Shambi. Shambi.
Diala, tukianza na Diala Juma Shabani, beki yetu kutoka Kongo namba 3, lakini namba 4 akienda yani Kibangala Sentafu anamaliza Mwamnyeto. 6 anaenda Aucho, 7 anashuka nani Morrison, mzee wa kuwakera, lazima iwakele. Namba 8 namba 8 lazima asimame mchezaji wetu Aucho yuko 6 na hapa na hapa na sio Gilimana.
Babukaju.
Mchezaji wetu kutoka Casablanca Aziz Ki 9 anaenda Mayele, 10 Faisali mtoto wa kutuliza mpira, 11 yoyote atakayemweka.
Wote anapanda wote.
Lazima Simba ale nyingi.
Sasa nataka kabla, kuna maswali mawili ya mwisho nataka nikuulize, lakini kabla sijamaliza, endapo ukapewa fursa ya kutoa neno au hata maneno mawili tu kwa mashabiki wa Yanga wanaokutazama ndani ya ardhi ya Tanzania, unawaambia nini kwa kupitia Super TV?
Mimi kwanza nawaambia wakati huu ambao tuna majonzi kabisa makubwa kuhusu adhabu ya Haji Manara, tuwe watulivu na tuendelee kuomba dua ili viongozi wetu wanaohusika na wanaohusika kumshauri Haji Manara watafute ushauri uliokuwa sahihi ambao utakuwa unaleta manufaa kwa wanayanga, lakini na Haji Manara kuonekana anarudi tena kwenye soka. Hilo ndio kubwa ambalo na waomba wanachama wenzangu wa mpira, lakini pia naomba uongozi wa Yanga tunauamini na tunauombea waendelee kushikamana hasa kwenye mechi za kimataifa. Mara nyingi huwa tunakosa mshikamano kwenye mechi za kimataifa, hivyo tunaenda kufeli. Naomba injinia aungane na kikosi chenzake ili wahakikishe wanakuwa kitu kimoja wakati wa kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa.
Swali jingine sasa nataka nikuongezee, nakupa cheo kwa hivi sasa, we ni Profesa Nabi, alafu katika hapo nakupa tena wachezaji wawili, alafu nakwambia nipangie kikosi kimoja. Je, una Aziz Ki, una Faisal Salum Abdalla, uko kwenye michuano ya kimataifa, unamteua nani?
Lazima tuanze kwanza na Faisali.
Nipe sababu.
Natoa sababu yangu ya kwanza kabisa. Faisali ataingia ndani ya uwanja akitaka kuonyesha kuwa Watanzania waliomwamini na kumweka pale anafanya kitu, lakini Faisali anataka kuonyesha kuwa ana uwezo wa kucheza mpira ndani na nje ya nchi, sio ndani peke yake. Maana wasifikiri kama Faisali wa matopeni, bali Faisali ni wa kimataifa. Ndio.
Bwana, nataka tumalize na wewe kama nilivyokuwa shakumuuliza mwenzio Faisali, alafu tena una Aziz Ki.
Ndio.
Nimalizie tu mchezaji mmoja tu kuelekea kwenye michuano ya kimataifa.
Mimi niseme tu jamaa huyu kama amenifilisi hivi, lakini mwendo ndo huo.
Kwa nini labda una vigezo gani?
Vigezo ndio unaposema, ndio maana nasema kwamba huyu jamaa amenimaliza. Yaani kama alikuwepo vile kwangu mimi yani.
Sasa unawaambia nini Wanalindi? Super TV iko mlangoni mwao.
Tuifurahie. Yaani tuifurahie na hao wamekuja kwa ajili yetu, na hivi vitu vilikuwepo tu huku, tulikuwa tunaangalia tu huko kipindi hiko. Sasa hivi si ipo tu hapa ya kwetu hii. Kwa hiyo nasema kwanza karibuni, lakini sisi hapa ndo nyumbani na hapa ndo kama mnavyo, yani kwanza karibuni. Yaani mmeshafika hapa.
Sasa nataka uambie Wanalindi wote kwa kilugha. Nataka uambie Wanalindi wote kwa kilugha cha Lindi.
Kimwela. Kimwela.
Kimwela.
Huko sisi lugha yetu bwana Kimwela.
Shimwela, pakushemanga.
Shimwela. Hii unamaanisha nini mzee?
Yaani ukisema neno Shimwela, yani ni kilugha cha nyumbani kwetu ambacho kila siku watu wanakiongea. Shimwela.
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 Hao bwana ni Wanalindi kabisa, wamekupa madini yote yanayohusiana na soka ya klabu ya soka ya Yanga Afrika. Mengi zaidi tutakuletea kupitia Super TV. The only one brand kwa mashabiki wa klabu ya soka wa Yanga Afrika ni Super TV. E bwana, Super TV. Nisogezee Yanga yangu we.